Kwa nini kuna wakati Mungu aliamua kuwa mtu? Hivi unajua ndugu yangu kwamba miaka 2000 iliyopita Mungu aliamua kuwa mtu? Aliamua ashuke kabisa duniani awe mtu. Ni kwa sababu watu walikuwa wanamsikia Mungu akitoa maagizo fulani. Watu walikuwa wakimsikia Mungu akisema mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Mungu wa Eliya, mimi ndiye Mungu wa Isaka. Mara anatoa maelekezo na maelekezo. Lakini Mungu alihitaji aonekane kwa sababu siku zote udini wowote ule tunaofanya au mambo yoyote ya kiroho tunayoyafanya yanakuwa hayana maana kama hayawezi yakawa na yakaonekana katika ulimwengu halisi. Kusema kwangu kumpenda Mungu, kusema kwangu ninasali, kusema kwangu ninaswali, hakuna manufaa yoyote kwa watu kama hawaoni umuhimu wangu wa kufanya hayo mambo. Kwa hivyo hata Mungu kuwa mwanadamu ni kwa sababu alitaka tumuone, alitaka tufundishe namna ya kuishi. Kwamba usiishie tu we Mungu kutuambia Bwana msiue, usiishie tu we Mungu kutuambia mpendane, lakini hebu njoo utuonyeshe namna ya kuishi. Njoo utuonyeshe namna ya kupenda. Njoo utuonyeshe namna ya kuwatumikia wengine. Njoo utuonyeshe namna ya kukuabudu wewe. Usiishie tu kusema kwamba mimi ni Mungu na wala hatukuoni. Kwa hiyo Mungu alikuja duniani ili tujifunze kutoka kwake, ili tuishi kama yalivyoishi, kutufundisha namna ambavyo tunaweza tukaishi hapa duniani.